Kwa hivyo kinasema aliposikia habari za Yesu
Therefore, it says, when he heard about Jesus,
akasema nitaenda.
she said, I will go.
Wewe waja umesikia nini?
You come, what have you heard?
Waja tu kama watu wajavyo, lakini hapa ndani wasikia nini?
You just come the way people come. But in you, what do you hear?
Unaona nini?
What do you see?
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama akanambia, ukajaribu kusema wacha niangaliwe,
The mother told me that should you say that let me go be examined?
utaambiwa matumbo wameuza, haya wewe huna figo.
You'll be told that your intestines are rotten. You do not have a kidney.
Amen.
Amen.
Basi kanambia enda kwa Mungu wangu.
Now, she told me, you go to my God.
Bwana akaniponya.
And the Lord healed me.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Therefore, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Wewe unaona nini? Unasikia nini?
What do you see and what do you hear?
Imani.
Faith.
Imani na kutakasika.
Faith and sanctification.
Imani na kutakasika.
Faith and sanctification.
Imani na kuchunguza dhamiri yako.
Faith and examining your conscience.
Imani na kutengeza furushi lako.
Faith and amending your burden.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu uko na wokovu uko.
Salvation is and salvation is.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. He has not changed.
Hajabadilika bado. Lakini dhiki iko,
But tribulations exist.
mateso yako, maana tuko vitani na shetani.
Suffering is there. Because we are fighting against the devil.
Ndio Paulo alisema katika Wakorintho wa kwanza 4,
That's why Paul said in 1 Corinthians 4 that there's being troubled.
kudhikika kuko.
Okay?
Korintho wa pili 4:8
2 Corinthians 4:8
anasema pande zote tunadhikika, lakini hatuzongwi.
says that we are troubled on every side, yet we are not distressed.
Kudhikika kuko, lakini hatuzongwi.
Being troubled is there, but we are not distressed.
Hatuzongwi kwamba hata tukose nafasi ya kumtukuza Mungu, maana
We are not distressed that we find no chance to serve God.
kwa na dhiki kuko, lakini dhiki hizo za mwili huu hazitusongi hata tukose nafasi ya kumsifu Mungu na kumwamini.
Having much is, but these troubles, they do not distress us, that we fail to glorify God.
Kuona shaka kuko, lakini hatukati tamaa.
Doubting is there, but we do not despair.
Kuona shaka maana yake
Being perplexed means
maana umeomba kitu, umeomba kitu, dhiki iko pale pale.
because you've prayed for something and the tribulation is still there. Okay?
Lakini hukati tamaa, bado naamini Bwana atafanya,
But you do not despair. You still believe the Lord will do.
kwa sababu alifanya pale na akafanya kwa yule na akafanya kwa yule.
Because he did there, and he did to that one, and he did to that one.
Ndio nikawaambia hapa wakati wa mkutano, sikuwaita hawa wadada na wandugu walioona ishara
That's why I told you here during the crusade, I did not call these sisters and brothers who saw the signs so that you'll be surprised about Rimba.
ili mumshangae Rimba, ili mupate imani kwa Yesu Kristo kwamba yeye hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
It's so that you get faith in Jesus. That he has not changed. He's the same yesterday, today, and forever.
Upate imani kwamba
You get faith that
Yesu huyo yule aliyeponya mwana matumbo yameoza, tena baba ni mtaalamu na mama naye,
that Jesus who healed the child whose intestines were rotten, and the father is a medic, and the mother too.
lakini wamefika mwisho, wakageukia Mungu wao mwanzilishi,
But they had gotten to the end, and they turned to God of the founder,
mwana akapona.
and the child was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wataalamu lakini wakafika mwisho, wakamfanya Mungu wa Yakobo msaada wao.
They are medics, but they got to the end, and they made the God of Jacob their help.
Ili upate imani wewe unapoomba hilo uwe nalo hapa moyoni.
For you to get faith, whenever you pray, you should have that in your heart.
Kiwa aliponya yule baba yule na mama yule waliamini Mungu wao, basi huyo huyo Mungu unapomuita unamuita Mungu wewe mwanzilishi ambaye ni wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, katika Bwana Yesu uliyeponya mwana yule ameoza matumbo, lakini wazazi wakaamini, na si kwamba hawana elimu, ni wataalamu, lakini walipokutegemea wewe, walipokutumaini wewe,
If he healed that one, that father, that mother who believed in God of, now that same God. When you call on him, you call him. God of the founder, who is God of Abraham, Isaac, and Jacob, in Christ Jesus, you who healed that child whose intestines were rotten, but the parents believed. And it's not that they are not knowledgeable, they are medics. But when they trusted in you, when they hoped in you, hallelujah,
haleluya, mwana wao akapona.
their child was healed.
Ili upate imani kwa huyo Mungu.
For you to get faith in God.